Uzee ni hali isiyokwepeka. Uzee upende usipende unakuja. Hatukijidai leo na miaka 90 utakwenda na 90, lakini ukifika 91, 92, lazima itakuwa kwa heri mwalimu, upende usipende. Kwa uzee haukwepeki.
Ndugu wananchi, nyote mtakubaliana nami kuwa wajibu wa kuwahudumia au kuwasaidia wazee na watu wenye ulemavu ni wa kila mmoja miongoni mwetu. Na tutambue tu kuwa wazee hawa wamelitumikia taifa letu kwa muda mrefu, tena kwa mafanikio makubwa kwa namna mbalimbali, ikiwemo kutuletea na kuhakikisha tunapata mafanikio haya ambayo tunajivunia leo hii. Taifa hili lisingefikia hatua hii mzuri toka wakati wa uhuru. Hawa wazee ndio waliopigania uhuru wa taifa hili, na leo Tanzania imekuwa nchi huru yenye amani na utulivu. Haya yote yanatokana na wazee hawa walioko mbele yetu. Nitoe rai kwa zoezi hili la kuwatambua wazee na kuwapa vitambulisho liwe endelevu, kama ambavyo serikali imeagiza wazee wote walioko kuanzia vitongojini, vijijini na kwenye maeneo ya kata watambuliwe na wapewe vitambulisho vya kwenda hospitali kutibiwa bure. Agizo jingine kwa halmashauri zote nchini, kama ambavyo mmeanza kutekeleza, kwa halmashauri ambazo bado, kila palipo na kituo cha kutolea afya, zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, ni budi kuwe na mlango au chumba maalum kwa ajili ya huduma za wazee, lakini pia chumba hicho lazima kiwe na daktari. Hayo ni lazima yafanyike hiyo.